Makundi taratibu taratibu, kuna makundi mnanifahamu vizuri eh? Sasa wale wanakwenda mbio nakuwa nao mimi kama kawaida, mnanifahamu vizuri. Wale ambao kidogo kidogo wana hivyo yani, wahakadha. Tunakuja zetu mpaka Maka. Tukishafika Maka, nini tunakifanya? Tunafanya tawafu kabisa. Sawa, katika yale matano inakuwa tumefanya jambo la tatu hilo. Maana la kwanza tumerembea, Sheikh Mohamed Edi Kalipso akishakwenda kutuchinjia. Jambo la tatu tunakwenda tunatufu. Jambo la nne tunafanya sa'i kabisa, na hii tawafu na sa'i inakuwa ni vya hija. Jambo la tano ndo tunakuja zetu huku sasa. Anayetaka kwenda kwa kinyozi atakwenda atanyolewa, asiyetaka kuona riali 30 nyingi wanachukua na viwembe tu wananyoana. Shekhe anamnyoa shekhe na shekhe anamnyoa shekhe, sio ujinyoe. Ukijinyoa utakuwa umefanya mahdhuratul ihram, sawa eh? Tunafahamiana vizuri eh? Wananyoana, wakeshanyoana matendo matano yakeshatimia, hapo mtu unakuwa umeshatoka katika umeshatekeleza matendo yote ya hija, yanabakia kurembea vijiwe tu kukamilisha ibada yako ya hija.
Tafutie nafasi, mambo tafute nafasi ya kwenda.
Na wale ambao tuliokuja mapema tunaondoka zetu hapo kwenye mahema yetu Mina, tunaelekea Jamarati kupiga mawe mwezi 10 huu. Mwezi 10 tunafanya matendo hayapungui 4 mpaka 5, ama tunafanya matendo matano. Kwenye lugha ya kifiqhi wamesema tunafanya kitu kinaitwa ranhab. Kinaitwaje? Ranhab. Ran maana yake ramyul jimari. Tunakwenda tunaondoka Mina kwenye mahema tunaelekea mpaka kwenye Jamarati kupiga viguzo, lakini mwezi 10 tunapiga kiguzo kikubwa. Tunachukua yale mawe yaliyochukua Muzdalifa, yale 49 tunayachukua 7. Tunafahamiana vizuri, tunayachukua mangapi? 7. 7 tunakwenda nayo mpaka kwenye kiguzo cha kwanza tunakiacha, hatukipigi. Kiguzo cha pili tunakiacha, hatukipigi, tunakwenda kupiga kiguzo cha tatu. Wakati tuko tunatoka Muzdalifa tunakuja zetu Mina, tunaondoka Mina tunakuja zetu kwenye Jamarati kupiga mawe. Muda wote huu njiani tunafanyaje? Tunaleta talbia. Wanaume mnapandisha sauti, wanawake sauti zinashuka. Tukishamaliza kupiga vijiwe, utaratibu wa kupiga vijiwe tumeelezana. Vinatakiwa vijiwe 7 vipigwe kwa utaratibu maalum. Unachukua kijiwe chako kwa mkono wa kulia, vilivyobakia 6 unaviweka mkono wa kushoto. Unasema bismillah Allahu akbar, unakirembea pale kwenye kiguzo, usikidumbukize. Unasema tubwi, kirembee. Akilala mshtue kidogo jamani, haya maelezo muhimu sana. Najua tumechoka, shtuaneni, msimruhusu mwenzio alale, mshtue hivyo yani, tusaidianeni, sawa eh? Utarembea cha kwanza Allahu akbar, cha pili Allahu akbar, cha tatu Allahu akbar, mpaka vitafika 7. Ukeshamaliza kurembea tu vijiwe, hilo ni tendo la mwanzo umelifanya. Nuni ran, nuni nahar, kuchinja, watatuchinjia, tunachinjiwa huko. Tukishamaliza hapo kiutaratibu, tunatakiwa tunyoe, kisha tutufu, kisha tusai, matendo matano. Haya matendo matano ndio tunayofanya siku hiyo, lakini huu ndo mpangilio wake: ranhab, ramyul jimar, an-nahru wal-halqu wat-tawafu was-sa'i.